So tuko airport Kisumu, anatembea na passport. Namwambia wapi ID, ananipea passport.
Ah, mimi passport yangu haina nini, haina stamp hata sub chief.
But hao wapigangi stamp.
Tulia, hapana, nataka izoe zoe airport.
For the local ones hawapatiani stamps, yeah?
Acha nitembee nayo.
One more ni ya huyu gaidi, leta ID.
Acha nitembee nayo mpaka siku.
Mimi sina passport, niko na ile ID ya 1944.
Ile ID alikuwa anabeba kwa shingo. Au unajua walipigania,
Unaona hii? 1944, my friend.
Gai, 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 gai. Wewe si Gen Z, wewe ni hey, wewe ni kazee.
walikuwa wanapigania uhuru.
Leta passport yangu nifiche tena. Nimekaa nayo kwa nyumba sana nikasema acha watu wajue niko na passport.
Naam, huu ni Oga Obinna tu akiwa na mpenzi wake Dem wa Facebook. Hii ni baada tu ya kutembea kule Kisumu ili kuweza tu kuprepare show yao ambayo kumbuka tu itaweza kufanyika, na pia kwenye show tumeweza tu kuona kwamba pia Eric Omondi pia ako kwenye ile show, Jua Kali pia ako kwenye ile show, na hii ni Obinna tu akiweza kuwa tu na mpenzi wake ambaye ni Dem wa Facebook, akiweza tu kuonyesha tu preparation au maandalizi tu ambayo yanaonyesha kwamba show yao ya Kisumu Homecoming itakuwa ni show ambayo itakuwa ni show kubwa sana, na kuweza tu kuprepare ili kuleta tu attention kwenye mitandao tu ya kijamii ili watu waweze tu kuifuatilia ile show na pia iweze tu kuwa na watu wengi. Kumbuka tu Oga Obinna pia aliweza tu kufanya show na mpenzi wake ambaye ni Dem wa Facebook kule Kitale ambayo ilikuwa ni ya Kitale Homecoming, na kumbuka ile show iliweza tu kujaza watu wengi, na pia mafans wake Oga Obinna na Dem wa Facebook uliweza tu kujaa kwenye ile show, na pia iliweza tu kuwafurahisha wawili hao na kuonyesha tu kwamba wanapendwa na watu, na pia show ya Kisumu Homecoming pia imeweza tu kufuatiliwa na watu kwa ukaribu sana, na pia kwenye mitandao tu ya kijamii Dem wa Facebook na Oga Obinna pia wanafuatiliwa tu kwa ukaribu ili tuweze tu kuona ile show venye itafanyika. Na pia Oga Obinna ameweza tu kuwaomba watu waweze tu kununua ticket ili waweze tu kuingia kwenye ile show. Kumbuka tu bado tunafuatilia tu kwa ukaribu ili tuweze tu kukuletea habari na mambo tu ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka mimi ni wako presenter MJ aka Lion. Kumbuka tu kusubscribe.